Cha Mapinduzi. Wanapandisha wasanii tayari waliwatukana mama zetu. Tunaomba serikali, tunawapa siku 10 baraza la michezo. Kuna kijana wawili waliokona walionekana katika picha mnyongeo wakiwatukana Watanzania, wakiwaambia wafanye kazi na matusi makubwa ya mama zetu. Leo tunaona hapo kwenye majukwaa wanaendelea kuwatumikia chama tawala. Sisi tunaomba ndugu zangu vyombo vya habari, leo tunatoa rai, tumewapa siku 10 wale wasanii waliotukana mama zetu, kwa sababu wana pesa, wana heshima mbaya, watoke hadharani waombe radhi wa Tanzania. Kama wataomba radhi wa Tanzania, tuko tayari kuwashtaki, na mawakili wetu sasa hivi wanafanya kazi wa kuanza kuandaa kesi zao, kwa sababu katika kanuni na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yoyote atakayetukana hadharani kisheria wanatakiwa wafikishe mahakamani. Tulitegemea serikali wale wasanii wangepelekwa mahakamani, lakini bado. Ila sasa tunaona jinsi gani katika michezo nidhamu imeshuka. Na ndugu Mheshimiwa Rais, baraza la michezo ukifanikiwa, najua unashinda. Wewe ndio mwamba wa kusini huku ambaye CCM wanakuogopa. Naomba tarehe 29 kura zote hizi zako tunaomba ukichukua tu kavunje lile baraza. Ndugu zangu, tuna mambo mengi sana ya kuongea na nyinyi, lakini mimi sio mhubiri wa kuongea haya. Rais wangu atakuja. Naomba tarehe 29 mkamchague mbunge wangu dada yangu Mariamu. Mwamba sio mwamba? Simemsikia eh? Mimi mmenisikia eh? Hiyo ndio FP tunayotaka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ukiona wote wadogo wadogo, tarehe 29 mkimuona mtu aliyovaa bareti, mzee wa saluti, Kingunge Ngombale Mwiru, rais wa Jamhuri ya Muungano, unaweka tiki alafu unakaa pembeni. Swala la kulinda kura tuachieni sisi, ndivyo sivyo? Tunasemaje? Mwaka huu si wamezoea kutuibia eh? Mwaka huu tunaibia wao. Mmeelewa? Mmeelewa? Asanteni sana. Asante.